Habari za wakati huu msikilizaji wa 91.3 Dream FM Mbeya inayokutangazia kutoka Sai Pipeline hapa Green City. Ni mkoa mmoja mzuri kabisa mwenye mandhari ya kupendeza kabisa. Karibu sana kwenye kipindi maalum, kipindi kizuri kabisa kutoka kwa mchungaji Nabii Ibrahim Suleimani. Ni mchungaji wa kiinjili bwana, mwenye mafunzo mengi sana ya Injili na kutukumbusha kuwa dini inataka nini na dini haitaki nini, kwa sababu vizazi vingi sana vinashindwa kujua kwamba Ukristo uko wapi, wapinga Kristo wako wapi. Sasa yeye amekuja kutufungua ubongo wetu, kutufungua macho yetu kuona nini ambacho kinachopindishwa pindishwa kwenye dini hii ya Ukristo. Mchungaji Nabii Ibrahim Suleimani, habari yako?
Naam, ni salama kabisa. Uhali gani?
Ah, wana yangu mambo kwa vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Kubomba.
Amina. Naitwa Ibrahim Suleiman, ni mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Naomba niwasalimie hivi, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yeah.
Popote ulipo utajibu neema ya Kristo na ituokoe.
Yeah.
Labda naomba niombe, niseme, Bwana Yesu, ninaomba utukumbuke siku ya ufalme wako, hakika utukumbuke. Amin.
Amen.
Amina.
Jina langu naitwa Mo Bland Kitaa, Mr. Genius mtakatifu wa Kusini, mpaka saa 3:30. Sisi ndo tutawaacha. Naamini ndani ya hizo dakika 30 tutakuwa tumetoa funzo moja zuri sana eh?
Naam, hakika hakika.
Hakika. Hivi tunaendelea pale tulipoishia pale ama kuna jipya?
Wow.
Kabla ya hapo, nambari ya simu ni muhimu hapo mzee.
Ni kweli namba ya simu ni muhimu sana, lakini niseme tutaendelea na historia ya Injili haijaisha, imeleta taharuki sana kwa watu.
Ndio.
Watu wengi wamepata taharuki mno, lakini tutaendelea nayo leo. Tukijaliwa tunaweza tukaimaliza, tusipojaliwa basi itaendelea wakati mwingine. Lakini leo namba ya simu haitakuwa kwa ajili ya kupiga simu kwa ajili ya huduma hapa ya maombi. Leo tutakupa hiyo namba ya simu baadaye kidogo kwa ajili ya wewe ambaye una swali, hata kama una tatizo utatuma ujumbe wako hapo, au hata baadaye tukishamaliza kipindi utatutafuta.
Ndio. Eh,
Umenielewa?
ndio.
Kwa hiyo sitaitaja sasa hivi, nitaitaja baadaye kidogo hivi. Okay, sawa. Kwa nafikiri tuendelee na somo letu, historia ya Injili.
Ndio.
Nafikiri sehemu tulioishia wiki iliyopita ni mahala ambapo mwana wa Adamu aliiacha Injili. Umenielewa?
Ndio.
Yes. Mahala ambapo mwana wa Adamu aliiacha Injili.
Aliacha Injili.
Umenielewa vizuri?
Na nakumbuka kuna kitu ulisema kwamba wale watu 12 wale mitume 12 ambayo yote ilisambaratishwa, wote waliuawa.
Mitume 12 ndiyo wote waliuawa.
Sasa je, nani alikuja kufanyaje?
Na
Kupokea, si ndio?
nani alipokea?
Nani alipokea?
Umeelewa?
Ehe,
Kwa hiyo hapo ndipo utege sikio vizuri sana msikilizaji, ili utambue kwamba tumekupa historia kidogo kwamba Injili ilianza na Musa kwa mujibu wa Biblia.
ndio,
Sasa hii ambayo mnaiamini na mnaifuata nyinyi wa Kristo, umeelewa? Musa ndo ameanza na mambo haya. Vitabu vitano vya kwanza vile ni maneno ya Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha Musa.
ndio, ndio,
Umeelewa? Sasa kutoka hapo utaendelea na manabii wengine, unakwenda mpaka Yohana Mbatizaji. Unanielewa? Pale kwa Yohana Mbatizaji sasa, baada ya Yohana Mbatizaji ambaye ndiye nabii wa mwisho kabla ya mwana wa Adamu kuja duniani. Umenielewa vizuri? Sasa mwana wa Adamu alipokea kijiti kwa Yohana Mbatizaji. Umenielewa? Huo ndio utaratibu ambao Mungu sasa aliuweka. Huo ndio utaratibu ambao Mungu alikwenda nao siku zote za maisha yake. Sasa iko hivi, ikiwa Yohana Mbatizaji alimkabidhi kazi ya Mungu mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu akawakabidhi kazi ya Mungu mitume 12.
ndio,
Rudi sasa mwenyewe kwenye Biblia yako, ama vyovyote ambavyo umejifunza hiyo dini unayosema ni dini ya Mungu. Je, ni mahala gani inakwambia kina Petro waliwakabidhi kina Papa au Katoliki ama Luteri ama watu gani unaowajua wewe ikawakabidhi Injili?
ya
Ni eneo gani?
mm.
Biblia inapozungumzia hizi habari inazungumzia kwamba hawa walioleta dini ndio waliowaua kina Petro.
Ndio, ndio,
Umeelewa vizuri? Sasa ni wapi iliandikwa kwamba ni sharti kina Petro wauawe ndipo dini ya Kikristo iundwe?
ehe, ndio,
Unaelewa vizuri?
Kwa hicho kitu hakipo, lakini Biblia inatuambiaje? Ukisoma Danieli inatuambia hivyo, ukisoma Ufunuo inatuambia hivyo kwamba mnyama atainuka kutoka baharini, akainuka kutoka baharini, atashindana na watakatifu na atawashinda.
Ndio. Sawa.
Alafu yeye sasa ndo atashika dola. Na kweli ikawa hivyo, miaka ya 138 lilikamilishwa hilo, walivyouawa mitume wote. Katoliki hii ambayo unaizungumzia leo, Roman Catholic, ndo dhehebu la kwanza na ndilo dhehebu lililounda hii dini mnayosema dini ya Kikristo.
Ndio. Naam.
Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Wakisaidiana na serikali, mtu mmoja anaitwa Konstantino. Hawa, na Konstantino ndiye aliyetangaza kwamba sasa dunia nzima, dunia nzima isimame kwenye dini hii ambayo ndiyo dini ya Kikristo.
Eh,
Konstantino anasema hivyo.
ndio.
Baada ya Konstantino kuamini ndani ya Katoliki, kuweka share kati ya serikali na kanisa. Umeelewa?
Ndio.
Kuanzia hapo utawala wa kikanisa ukawa umeharibiwa tayari, ukawa umekaliwa na mnyama. Umeelewa vizuri?
Mm.
Ambaye ndo huyu wanamwita sana Roman Empire, ambaye leo huyu mnyama sasa anasimamiwa na Marekani. Umeelewa?
Ndio.
Ambapo tunakwenda sasa, ninaamini kufika mwaka 2030 hii dola ya NATO hii itaanguka, itaanguka hii, itakuja dola ya kaskazini kwa mujibu wa Biblia, itakuja dola ya kaskazini, dola ya kaskazini ambayo ni Urusi, ambayo sasa itaungana na majeshi ya mashariki.
Mm. Ndio. Itaanguka chini. Ndio. Eh.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mpaka mfalme wa kusini ambayo ni South Africa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yes, na Biblia imesema kabisa ni kitabu gani nasahau kidogo kwamba mfalme wa kusini atammeza Mwisraeli. Ni vile sasa South Africa ilivyowashtaki Waisraeli The Hague.
Mm.
Umeelewa? Kwa unabii huo ukawa umeshatimia.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lakini turudi sasa kwenye historia yetu hii ya dini.
Eh.
Turudi hapa, turudi hapa.
Ndio.
Wewe hapo ulipo, wewe unayesema hii dini ya Kikristo ni ya Mungu, hebu tafakari mwenyewe, ulipata wapi?
Eh, nani alikupa?
Nani alikupa? Umeelewa vizuri? Kwa mujibu wa Biblia, tuambie tu hata kwa mujibu wa Biblia unayosoma, hii dini ambayo tunasema ni dini ya Kikristo hii, ni nani alikupatia?
Eh. Ndio. Eh.
Ni wapi Mungu amesema nitawapeni dini itaitwa dini ya Kikristo?
Kikristo.
Umeelewa? Ni kweli alitokea Masihi ambaye ndiye Kristo Yesu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini hakuna mahala aliunda ama alisema nyinyi nitawachieni dini ambayo itaitwa nini? Itaitwa dini ya Kikristo. Labda tuzungumzie dini ni nini, ili pengine msikilizaji atuelewe vizuri. Umeelewa?
Ndio.
Unaposema dini lazima ujue dini ni nini. Neno dini ni sio neno la Kiswahili.
Eh.
Sio neno la Kiswahili. Kwanza ufahamu hilo popote ulipo, sio neno la Kiswahili wala sio neno la Kigiriki, ni neno la Kiarabu.
Wala neno la Kigiriki. Eh.
Neno dini ni neno la Kiarabu, umeelewa?
Okay. Ndio.
Likimaanisha njia.
Eh.
Kwa hiyo kwa Kiswahili sasa unaposema dini unamaanisha nini? Njia.
Njia. Njia ya kwenda wapi sasa?
Umeelewa? Yes, ni njia ya kwenda wapi hii dini tulionayo hii? Yaani hii njia hii ni ya kwenda wapi?
Ndio. Ndio.
Na ni nani alituletea hii njia? Umeelewa? Kwa maudhui yapi?
Ndio.
Hapo lazima utafakari sana, kama ni msomi mzuri wa maandiko na kama ni mtu ambaye ni kweli unaye Roho wa Bwana anayekuongoza juu ya mambo yake na kazi yake, basi haya mambo hayawezi kukuletea utata.
Mm. Mm. Ndio. Sasa hapa ulisema kwamba dini imeungana na serikali.
Wow.
Ukristo umesema.
Ndiyo,
Ukiangalia hapo naungana mkono na wewe, ni kuna siku nilipata kusikia kwamba Uingereza Anglikana hao.
ndiyo, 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 ya,
Ukienda huku Italy na baadhi ya nchi zingine Roma ni Katoliki.
ndiyo.
Kwa hiyo haya watu madhehebu haya mawili yamejigawa kwenye mataifa yenye nguvu.
Nikupe history kidogo sasa hapo ili unielewe vizuri.
Ndio.
Mwaka wa 33 Yesu anapaa kwenda mbinguni, ameshamaliza kazi yake.
Ndio. Sawa.
Yesu alianza kazi mwaka wa 30, umeelewa, akiwa na umri wa miaka 30 duniani, akafanya kazi miaka 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwaka wa 33 mwana wa Adamu akawa anafanya nini?
Ehe.
Akawa anapaa kwenda zake mbinguni, umeelewa?
Yes.
Miaka 37 mbele, yani mwaka wa 70 baadaye, Waroma wakavamia Israeli, umeelewa?
Ndio.
Walipovamia Israeli wakakusanya kumbukumbu zote za misaafu, umeelewa?
Mm.
Wakaenda nazo wapi? Roman. Usisahau Waroma walikuwa wameishi Israeli kwa miaka ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo maanake Kiebrania Walikuwa wanakifahamu, Kiyahudi wanakijua, Kiaramu wanakijua, umeelewa?
Wanakifahamu, yeah.
Kwa hiyo haikuwa shida kwao kufasiri yale maandiko, kwa sababu hawa Waroma ndio waliotuletea Biblia.
Eh.
Kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Biblia, Biblos, Babo.
Bible wenyewe wanaita.
Umeelewa? Unanielewa vizuri neno babo.
Mm.
Hawa watu ndio ni kitu ambacho wametuletea. Babo ni nini?
Mm.
Babo alikuwa ni mtunza siri, yani tuseme mwandishi wa mfalme wa Roma nyakati hizo, alikuwa anaitwa Babo, ndiko lilikotoka neno hili Bible.
Ndio.
Hivi unanielewa vizuri?
Ehe.
Kwa hiyo Bible sio Kiingereza wala sio Kiingereza, ni jina la mtu alikuwa anaitwa Babo.
Ali sawa sawa na wewe leo utoe kitabu chako cha mafundisho haya ukiite Ibrahimu, alafu na kizazi na kizazi kije kiseme.
Aha, yes, naam. Aha, kiseme Biblia. Umeelewa vizuri?
Eh,
Babo sio neno Bible limetokana na neno babo.
ndio.
Babo ni mtu ambaye alikuwa ni mwandishi wa serikali ya Roma nyakati hizo.
Sawa, ndio.
Unajua vizuri? Sasa huyu jamaa si ndiye mwandishi na ndiye aliyepewa kazi ya kusaili sasa hii misaafu.
Eh, ndo mwamba, ndio.
Sasa akajipa jina lake Babo. Walivyotafasiri Waingereza wakasema Bible, tulivyotafasiri Waswahili tukasema Biblia.
Eh,
Nikuulize tu leo, muulize mlokole yoyote, Biblia maana yake nini?
ajua.
Hawezi kukwambia.
Atakwambia kitabu cha Mungu.
Atakwambia kitabu Biblia takatifu ipi? Ni uhuni tu unaendelea, watu hawajui.
Mm.
Babo ni jina la mtu. Kwa hiyo unaposema Biblia unamsema mtu mtenda secretary fulani kwenye ofisi ya mtu fulani miaka hiyo huko Roma.
Mm. Ndio. I- Ndio.
Sasa Waroma walivyochukua hii misaafu hii, walipokamilisha kuunda kitu kinaitwa dini, yani njia ya udanganyifu.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Hii dini hii tunayoitumikia tunasema ni dini ya Kristo, hii ni njia ya udanganyifu.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa mujibu wa Biblia. Sasa ukiifasiri Biblia Danieli, ukifasiri Ufunuo, utapata majibu hayo kwamba hii dini ni njia ya udanganyifu, sio njia ya Kristo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuja kwenye neno la mwana wa Adamu, atakuja kama mwanakondoo nje, lakini ndani ni mbwa mwitu.
Ndio.
Ndio hii dini. Nje ni dini ya Kristo, lakini ndani ni dini ya mpinga Kristo. Hivi unanielewa vizuri?
Sawa, hapa tumezungumzia Biblia.
Wow.
Rozari ina maana gani kwenye Ukristo?
Sawa, tutarudi na Rozari haipo kwenye Ukristo, ipo kwenye dhehebu fulani.
Eh.
Hii haipo kwenye Ukristo.
Oh.
Sema walio wengi wanaitazama Katoliki kama ndio Ukristo.
Oh, nimeuliza hivyo kwa sababu kuna mtu nilimpelekeaga rozari akasema si hatutumii hivi.
Unanielewa vizuri? Eh, mm. Okay, sawa, yuko sahihi kwa sababu rozari ni sehemu ya dhehebu fulani, ni kifaa cha kazi kwenye dhehebu fulani, sio kwenye Ukristo.
Iko sahihi eh? Ndio. Ndio.
Umenielewa vizuri?
Oh. Haya, tuendelee sasa na jambo letu.
Tuendelee sasa. Nataka ulipozungumzia habari ya Anglikana na Uingereza, wale Waroma wale walipotengeneza sasa ile dini ile, wakaanza kutafuta kuiaminisha kwa watu, kwa mataifa mengine.
Ehe. Ndio. Mm. Ndio.
Taifa la kwanza ni Hispania.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Taifa la kwanza ni Hispania. Ukienda kwenye Biblia ya Kiroma ile ya kweli ile, hautakuta jina la Yawe, yani huyu Mungu unayemuwaza wewe wa mbinguni, unamkuta Mungu wao yule Romulus wa kwanza.
Eh. Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwenye jina la Yesu utamkuta Italy, mtoto wa Romulus.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na ndo kisa cha kutengeneza katiba, na ndo kisa cha kutengeneza liturujia, na ndo kisa cha kutengeneza nini? Kiongozi kalenda. Unajua maana ya vitabu hivi? Katiba inasimama badala ya Mungu, liturujia inasimama badala ya mwana wa Adamu, kiongozi kalenda anasimama badala ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Hivyo umenielewa? Kwa tayari hapa hawa watu wameshaunda mbinu ya wewe kutegemea vitu, sio vitu harithi.
Nimekuelewa?
Yaani unapoitazama, na ndio maana sasa haya madhehebu ya Kikristo haya yanakwenda kwa mujibu wa kitabu kinasema nini, sio kwa mujibu wa Mungu anasema nini.
Mm. Ndio.
Yaani Wakristo wote unaowasikia, yaani wanafuata kitabu kinasemaje, sio Mungu sasa hivi anasemaje.
Anasemaje?
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hapo sasa moja kwa moja mtu anakuwa yuko kwenye mfumo harisi wa mpinga Kristo. Narudi kwenye hoja yangu.
Sawa.
Waroma walivyoiunda hii dini ya Kikristo, umeelewa? Baadaye wakaanza kutafuta mataifa mengine yaunge mkono, umeelewa?
Ehe.
Haya, mwaka wa kama sikosei ni 1559 ilipoundwa ile Roman Empire yenyewe ile sasa ya zile pembe 10, vichwa saba na pembe 10.
Ndio.
Kama nakosea watu watakosoa, haina tabu. Ilipoundwa pembe vichwa saba na pembe 10, umeelewa? Ndipo alipoinuliwa papa sasa, ndipo ikachomoza pembe ndogo yenye macho kama ya binadamu na ufahamu Kama wa binadamu, unanielewa? Baada ya hapo sasa, baada ya hapo kuunda huu mfumo wa Roman Empire, ndipo wakaanza kutafuta nguvu kwa mataifa mengine. Nchi ya kwanza ni Hispania. Walivyompata Muhispania, naye akafasiri Biblia kwa lugha ya kwao, na mahala walipomweka Mungu wao wa Roma, na Wahispania wakamweka Mungu wao, yaani wakamtoa yule Mungu wa Roma wakamweka Mungu.